Omosh alijenga before hata Ezekiel akuja hapa. Crusade ya pili.
Uongo.
Omosh aliombea crusade ya pili.
Uongo.
Kama tumeshaenda kwao. Tulikuwa tumesha Ezekiel alikuombea hapa crusade ya ngapi?
Uongo. Oh, Jalango TV.
Ya pili.
Jalango TV. Jalango TV.
Crusade ya pili Omosh alikuwa ameshajenga.
Jalango TV. Hiyo ni uongo.
Tusitafute PR kuwekea mtu.
Uongo. Uongo.
Nani Omosh? Omosh, ngoja.
Ezekiel Odero.
Omosh ngoja. Hatubishani. Na kama tunabishana nitamwachia aongee, wewe utanitafuta baadaye.
Ezekiel Odero. Ah ah. Nimewacha.
Haya, Omosh,
Kwa sababu hatujakuja hapa kubishana.
Tusiweke feelings leo.
Omosh, wacha tumalize.
Mimi sijaweka feelings.
Mzumi.
Mimi nakwambia kama naogopa Mungu.
I'm sorry.
Ezekiel ameombea Omosh crusade ya ngapi?
Sasa
Ya pili.
Haya.
Kama tumeshaenda kwa kina Omosh
nidanganywe tu ni nyamaze. Jalango TV.
Nitakupea nafasi ya kuzungumza.
mwezi wa tulienda kwa, I think tulienda kwa kina Omosh mwezi wa tatu.
Ninyanyaswe ni nyamaze.
Mimi mwenyewe tulienda kwa Omosh mwezi wa ngapi?
Jalango MP wa Lang'ata.
Jalango akitumia Omosh 30,000 ya mabati.
Jalango. Oh, ai. Ai. Sasa unaona sasa unaongea kitu hujui sasa.
Ilikuwa mwezi wa ngapi? Nilikuwa kwa boma ya kina Omosh mwezi wa ngapi?
Wacha nikujibu.
Mvua kama imenyesha sana.
Pesa Jalango alinipea. Pesa Jalango alinipea. Mimi sitakagi uongo. Ilikuwa wakati wa maandamano, wakati wa maandamano.
Wachana maandamano, ukijenga kwako, ukijenga kwako.
Nakwambia pesa Jalango. Nakwambia pesa siku ya kwanza mimi kujua Jalango venye mara yangu ya kwanza kusikia sauti ya Jalango TV, Jalango MP ya Lang'ata. Nilikuwa kwa gari, tulikuwa kwa maandamano.
Kwani hii maandamano Jalango anatumanga tu pesa ya maandamano?
Ati so sikie tu, siusikie niongee, usikie kinatoka kwangu.
Basi hatukuwa kwa hapa kwa Jalango, tulikuwa hapa kwa discussion
Tulikuwa kwa gari,
Yeah.
akanipigia Jalango, akanipigia simu.
ya Ezekiel. Tulikuwa hapa kwa discussion nani?
Venye akanipigia simu akaniambia, Omosh, mimi ni unanijua?
Omosh. Nani?
Nikamwambia sikujui.
Nani? Unaambianga usiku wa manane apunguze pombe.
Ati mimi ni Jalango.
Punguza bangi. We, punguza bangi.
Nimeona naona unajenga.
Kuangalia huko.
Wacha na mimi Nuru. Wacha nikuwekee kitu kidogo uongeze nayo mabati.
Ukanunua mabati.
Jalango akanitumia 20,000 mbele ya Mwenyezi Mungu. Sikumuomba, alinipea na roho yake. Na mimi hata juzi juzi nilikuwa naenda matanga ya nani? Juzi juzi tu ya
Ya Otuoma.
Ya
Otuoma.
Utuoma.
Otuoma.
Nikamwambia Moes, naenda nyumbani na sina kitu. Natamani kwenda nyumbani na sina kitu. Jalango akaniambia, oh, Jakababa, don't worry. Utaenda matanga na ufanye nini? Na uru. Akaniwekea gari kwa mafuta.
Wow. Hiyo ni kazi nzuri sana. Kwa hivyo asante sana Omosh. Wacha tumalize na Okanga alafu tuingie kwa ile mjadala nyingine.
Sasa sio mimi nakuheshimu.
Tulikuwa
Ah, sawa sawa.
asante.
Naheshimu Nuru hata wakati bibi yake alikuwa mgonjwa.
Sawa.
Nuru Okanga ameshikwa. Mtoto wake ni mgonjwa. Waluya walikimbia wote. Silali kwa nyumba na nachukua Nuru kama ni ndugu yangu. But hata mimi bila yeye mahali nimefika saa hii sikuwa nimefika. Nuru sio kama Gaucho. Nuru hana chocho chocho. Nilikuwa napanda hapo juu na pia anafanya nini, ananishe Omosh kuja. Sasa hata yeye anajua vizuri Omosh nimeenda kwao. Amekuja kwetu. Najua mama yake, anajua mama yangu, anajua mama yangu. Siwezi haribu kitu ya Nuru Okanga. Siwezi mimi kama mmoja baba. Nuru Okanga siwezi. Mimi si unajua mimi nakuheshimu.
Ah, najua.
Wow.
Nakuheshimu.
Kabisa.
Wow.
Na siwezi ongea kitu mbaya kukuhusu.
Na hata pia mimi. Na hata pia mimi.
Hata mahali nikipata Nuru Okanga ameongelelewa, lazima niko hiyo naye ni uo juu ya ameenda ameniweka wapi juu.
Uongo.
Wow.
Kiswahili nasema ati usipo sijui na guu, usipo nini?
Hiyo ni point ya maana sana. Omosh bwana hawa.
Inasema usipo guu uvunjika guu.
Usipojenga ukuta ama gani?
Asiyosikia la mzazi huvunjika guu.
Asiyesikia la mkuu.
Afunziko uzazi avunjika miguu. Sasa hata hiyo ndio guu. Kama singesikia yako kunibeba beba, singefanya nini?
Wili.
Singevunja guu. So mimi nakuheshimu Nuru Okanga.
Wow.
Ubao unasemaga ati mimi na Nuru hatujasoma. Ambia tu watu ukweli.
Omosh naye hata kama niko na yeye.
Mm.
Hata kama tujasoma sisi wote, lakini Omosh sema tu.
Mm.
Wacha tu Omosh wewe wewe tu wewe tu wewe tu wewe tu ni wewe tu uko juu yangu kwa masomo, lakini ni venye tu hawezi sema, hawezi sema, hawezi sema, hawezi sema, sikudanganyi.
Sasa wacha tuingie kwa siasa sasa. Tumalizane na siasa. Wacha eh. Eh. Omosh. Eh.
So Nuru Okanga, tumekubali sisi wote, tumetoka mbali, tumetoka mbali, tumetoka mbali, tumetoka mbali na Nuru.
Eh. Mmetoka mbali. Keti tu chini tu. Angalia kamera. Eh. Mm. Mm. Mm.
Ni baba yangu kisia, hata ndio nikuwa Mos pia bado nilitoka, kizungu nasema through him, yani nilitoka undani yake.
Mm. Kisiasa. Mm. Mm. Eh. Na by the way, Omosh, naona unataka kusimama ni wapi?
So kwa nini nilitoka undani yake?
Umesema unapeleka Aya, Nuru naye tunamuona yuko Western.
Karen Ward, yes,
Eh? Sijui hizi mbio mnatupelekaje?
zote tutakimbia,
Eh.
zote tutakimbia,
Eh.
tutakimbia zote.
Eh. Mnatoka Westlands muingie Orera Ward.
Nitakimbia, nitakiwa niko Karen mbio tu Korera Ward Karen, Korera Ward Karen, Korera Ward Karen, eh?
Eh. Eh. Eh.
Lazima mimi na Nuru Okanga tuende assembly.
Mm. Mm.
Mimi nikanyagane Nairobi, Nuru Okanga kanyagane Kakamega.
Mhm. Mm.
Almost 1 hour Simba, Nuru Okanga Simba.
Mm. Mm.
Simba wangapi?
Nuru, haya, nitaketi tu pale, nataka kusikia maoni ya Nuru.
Tumeibea ya kutosha.
Nuru, unaonaje swala la Omosh kuwa MCA?
Unajua uongozi ambayo inakuja ni ya vijana, na Omosh kuamua kusimama Karen, ameona ametosha.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi nataka niambie watu wa Karen ya kwamba ndugu yangu Omosh ni mtu ambaye ako na future na ako na hekima na ako na mambo mazuri kweli.
Mm. Zoom out tu, tutoe wote. Mm. Mm.
Na Omosh kusimama pale Karen, kuna kitu ameona pale. Mimi pia kusimama Kholera Ward, kuna kitu nimeona pale. Unaona? So unaona Mungu amegawa hizi vitu.
Mm.
Omosh akiwa kwa assembly ya Nairobi, mimi niko kwa assembly ya Kakamega.
Mm.
Huko hapa akivuta, kule navuta.
Mm. Mm.
Kiumane hapa, kimeumana huko.
Mm.
So mimi kama Nuru Okanga sina budi ya kusupport Omosh ndugu yangu ambaye Waluhya wote walinikimbia wakati nilikuwa kwa shida, na Omosh akabaki na mimi mpaka leo hii tuko na yeye.
Mm. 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 Mm.
Unajua watu wameleta maneno mingi, oh fanya hivi, oh. Wengi wameongea ati tukosana, lakini mimi na Omosh hatuwezi kosana. Unaona sasa kampeni tuna launch manifesto
Tarehe 5
Oh, kuna
tarehe 5.
mwezi wa pili jana,
manifesto?
Kuna manifesto tarehe 5 mwezi wa pili.
almost 1 hour.
Na hiyo.